Banzana me. Habari moto, matukio live.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ningelikuomba
Toko cha mwami ule ubanda machu. Twatenda makole mangano baka watenda mwingina soakelo atotende mwakole na mwingina miuchi totende mwakole. Tata twa obocha shekene na hano. Lola ebondele ashikwa nono mwana Bwana Yesu. Familia yose twebe emobe mabo ofaraja lobe Yesu. Hamuchunge na mboka hino hele yana. Twa obocha Bwana Yesu obe neto hamuchunge hano tata yose yo etana hano etane mwingine lobe china yetane na bubasha bobe ochina la Yesu. Amena.
amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tuangalie, tufungue Biblia, tusome andiko fupi katika Zaburi ile ya 34. Tuangalie Zaburi 34 mstari ule wa 18. Twenda kupokea neno la uzima. Nikuambie wewe kijana, wewe mama, baba, mtoto uliye mahali hapa, ninajua kila mwanadamu huwa anakosea. Basi tabia ile ya kucheka, tabia ile ya kurekodi watu pale wanapokosea, jua ya kwamba kila mwanadamu huwa anakosea. Hata kama mimi nitakosea, ukanirekodi ukanitupa mtandaoni, basi nitafurahi sana kwa sababu unanifanya nijulikane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Pamoja na kwamba walio wengi mahali hapa wananifahamu, hasa wanawake, lakini utaendelea unanifanya nijulikane zaidi na zaidi.
Amen. Amen.
Acha tuniweze kumwambia mtumishi wa Mungu, baba yetu, karibu kwa ajili ya neno la ufalme, na Mungu akutangulie. Kabla ya neno, mchungaji wetu, omba Mungu kidogo.
Ninalitukuza jina lako Baba kwa sababu wewe ni mwema, ni Mungu uliyetukuka. Mara tena Yesu wetu umetufanya tupate neema kubwa Mungu ya kuja kukusikiliza wewe kupitia neno lako takatifu.
Ingia mbinguni kukaa pamoja na Mungu, barangumu barangumu la mwisho talia, waaminifu waaminifu watachukuli, wote wataingia mbinguni, kukaa pamoja na Mungu. Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi, kwa dalili ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mahali ulipo. Asante.
Miwechi Mboka Longe. Sawa, kwa niaba ya kijiji tunayo masikitiko makubwa ya kumpoteza huyu mtoto ambaye katuacha toka siku ya jana ya tarehe 4 mwezi wa kwanza 2026. Lakini acha nitoe shukrani za dhati kwa watu wote ambao wamejumuika kwa kuja kwa kusaidiana kuhusiana na swala la kumstiri huyu mtoto, maana hii ni kazi ya Mungu imefanyika. Watu wameacha kazi zao, wakiwemo watu mbalimbali wametoka kwenye vijiji mbalimbali, zone tofauti tofauti, lakini waliona si vema kutuacha na majonzi, isipokuwa waje kutusaidia ni jinsi gani ya kuja kumstiri huyu mtoto. Kwa hiyo kijiji kinatoa shukurani kwa wote ambao walijumuika. Nafikiri nilikuwa nawasiliana na kiongozi ambaye labda anatoka huko ambao anaishi mama yake ya mtoto huyu kijiji cha Ele ya pili. Nikafikiri labda atakuwa na neno la kuongea, lakini alisema hakuna haja ya kumkaribisha. Kwa hiyo ndamaliza yote. Miwechi. Sawa, kama kuna kiongozi yoyote wa zone ambaye amejumuika hapa nasi tunaweza tukamkaribisha, labda atakuwa na mawili matatu ili na mimi nije kuendelea baadaye. Na kama atakuwa hakubahatika kuja, maana zone yetu kwa siku ya leo imekumbwa na misiba kama miwili takriban. Kijiji cha O ya tatu kuna kijana ambaye kakutwa jana amefia ndani, na si kijana eti ni kijana kama mdogo, sio mdogo, ni baba mzima, ana umri wa miaka 47. Amekutwa amefia ndani, lakini ubovu wa bahati, kijana huyu hajaacha mtoto wala alikuwa hajaoa. Hiyo ni masikitiko makubwa. Baba mzima kama huyu kuja duniani lakini hajaacha mtoto wala hajaoa, ndio ilivyokutika hotuba yake. Sasa hivi wamesha mpeleka malaloni, ameshaenda kustiriwa. Labda kiongozi wa zone atakuwa amejumuika huko, aidha atakuwa anaenda kwenye matatizo mengine, maana tunasikia hata kijiji cha Kae zone ya tatu kuna mtoto ambaye anastiriwa leo miaka 2, amefariki jana hiyo hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kipindi cha kumwomba Mwenyezi Mungu sana. Tukae kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, maana msimu huu aidha mwaka huu ulivyoanza tu unaanza na matukio makali.
Huu mwezi wa kwanza hadi sasa hivi tuna siku 5.
Bano bena nkolobe babo bamuchwisa bahani
Ila cha kushauri vijana, hatujui huyo aliyekutwa ndani amefariki kipi kilichomkuta. Vijana sasa hivi wameshajiingiza kwenye vinywaji ambavyo visioeleweka. Vijana wanatumia mabangi na utakuta wanatumia pombe na mabangi hawajala.
amo bana yetu.
Sasa atakaporudi huyo ambaye alikuwa hana mke, anakuja kama usiku, anakuja ili alale, anaingia analala na hana chakula chochote, hakutumia chakula. Anakuja kama alikuwa ametumia vyake vinywaji, anakuja analala na njaa. Hivi atasalimika kweli? Sasa vijana yani wameshaona starehe yao sasa hivi inakuwa ni pombe, mabangi. Vijana wanakuwa kama vile wewe, na sio vijana wa kiume tu na wa kike vile vile, hata watu wazima tunashuhudia barabarani.
Kazi hapo hapo hapo.
Barabarani tunashuhudia hata watu wazima wanakuja wanalewa. Mfano kama huyo alifariki miaka 47, hatujui kilichomkuta, hatujui, ni Mungu mwenyewe ndio anajua.
Hapo hapo.
Lakini acha nitoe onyo aidha somo katika hili. Amekuta amefia ndani. Sasa wameenda watu wakaenda kubomoa mlango kwa kuona inafika mida ya saa 2 saa 3 hajaamka. Ndugu zanguni, acha nikushaurini, endapo kama unamkuta kuna mtu hajaamka, iwe ni saa 2, saa 3, saa 4 na mlango bado unafungwa, huruhusiwi wewe kama mwanajamii kwenda kubomoa mlango. Endapo utakuta huyu hajaamka muda hadi muda saa 5, saa 4, kuna nini? Moja kwa moja tafuta cluster leader, tafuta the class, umpe taarifa aidha ripoti. The class moja kwa moja atatoa ripoti kwa mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji naye hana ruhusa ya kufungua mlango huo, moja kwa moja anatoa ripoti kwa dezone na sungusungu. Na ikishafika ripoti hapo, nafikiri dezone naye ataripotia polisi. Kwa hiyo wanaohusika na kuja kufungua mlango huo, kukutwa labda kuna kitu gani humo, ni polisi, ni serikali. Usiendi kujitoa wewe tuende ufungue mlango, maana ni kesi inaweza kugharimu sana. Kuna kina mama wa namna hiyo alikuta anafia ndani, na kuna kijana tena alikuta anafia ndani, lakini nazungumzia huyo mama alikuta anajinyonga kwenye kamba. Walipofungua wanajamii, walienda kukata kamba, wakakuta maiti na kwa kitandani. Sasa ripoti ilivyofika kwenye viongozi, wakaripotia polisi. Polisi ilivyokuja kuja kukuta maiti na kwa kitandani, kamba imeshakatwa. Ilikuwa ni kesi kubwa, lakini polisi walichukua kamba ile wakasema tutajua kilichoendelea, kama alinyongwa aidha amejinyonga mwenyewe. Lakini bahati nzuri ikaenda kugundulika amejinyonga mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa matukio kama na haya, aidha kwa nyumba ambao mmeamka mnakuta huyu masaa yamepita hajafungua mlango, huna ruhusa wewe mwanajamii kwenda kufungua mlango, huna ruhusa kwenda kuvunja mlango. Wewe ripotia kwa viongozi husika. Na kingine labda niombe kwa wanajamii ambao wamejumuika hapa, msimu huu ni msimu wa masika, ni msimu wa masika. Sasa hivi malaria imetuandama sana na umbu ziko nyingi sana. Kwa hiyo ningeomba tufanye usafi kwenye maeneo yetu, tujue sehemu ambayo umbu zinazaliana ni kwa madimbwi ya maji, kwenye takataka, kwenye majani akiwa mengi, na hiyo itaenda kutuhatarisha endapo kama hatukuchukua jukumu la kufanya usafi. Tusafishe maeneo yetu, tusikae kukaakaa na pori aidha na uchafu kwenye.
Kwenye maeneo yetu. Kuna wengine shimo za taka huwa wanazichimba mbele ya nyumba, wengine wanaenda tupa takataka barabarani. Sasa hiyo sio vizuri. Chimba shimo nyuma ya nyumba kule ambapo unaweka choo yako, uwe unatupia takataka huko, kwa kulinda mazingira ya na kuepukana na magonjwa yanaweza kuja kutuhatarisha. Ndugu zanguni, ili ambalo tunalo siku ya leo hapa amelitaka ni Mwenyezi Mungu. Tuwe makini sana, endapo mtoto atakapoanza kuumwa tu, basi tumpeleke hospitalini, na si mtoto hata mtu mzima. Maana unaposikia tu dalili za homa, dalili za kuumwa, nenda moja kwa moja hospitalini. Usikimbilie labda kutafuta dawa uweze kumpa dawa, hujui unampa dawa ya nini. Hospitalini kule mtoto atapimwa, aidha wewe utapimwa, ila igundulike ni kitu fulani, aidha ni malaria, upewe dawa za malaria. Usiende kutibu kitu ambacho hujui chanzo chake ni nini. Tukifanya hivyo tutakwenda kuhatarisha jamii. Sawa? Acha tu nitoe shukrani zangu za dhati tena kwa mara nyingine kwa kanisa na viongozi wote wamejumuika hapa, wakiwa serikalini wapo hapa na viongozi mbalimbali pamoja na wanajamii kutoka maeneo mbalimbali. Niwashukuruni na wanajamii wa kijiji cha F ya tatu na wanajamii wa kijiji cha L ya pili alipokuwa anakaa huyu mwana mtoto ambaye katuacha. Acha nitoe shukrani zangu na Mungu awajalie sana na awabariki. Ndio miwechi.
Amen.
Sawa, tutapotoka malaloni kwenda kumstiri huyu mtoto, kijiji kinaomba sote turudi kama tulivyokuwa hapa, ili tuje tupate angalau ya uji ambao kijiji kimeandaa kwa niaba yetu. Wenu miwechi longeni. Asanteni.
Asante sana Baba Paka.
Asante baba yangu, baba yangu, baba.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na simama mbele zenu kwa niaba ya kanisa, kanisa la Mungu, kanisa la Yesu Kristo linalobeba jina la Naivera Apostolic, kutoa ushuhuda kwa ajili ya mtoto aliyetuacha kwamba alikuwa akiitwa kwa jina la Tatu Itabi. Baba yake ndiye Itabi Sadiki na mama yake anajulikana kwa jina la Magdalena Mwajuma. Yetu tulionayo kwako kwa ajili ya marehemu aliyetuacha ni kwamba alikuwa Mkristo kabisa. Tena nashuhudia alikuwa Mkristo kabisa kupitia Roho wa Mungu aliyemuumba, na kwa ushirika huo tena kupitia mama yake ambaye tunashiriki naye mahali pamoja, tunaabudu na kusali mahali pamoja, naye ametushuhudia hivyo. Maneno ya Mungu tunayaamini kupitia watakatifu, nasi tunasema ni amina, kwa maana maandiko ya Mungu yanasema kila neno la Mungu ni amina, na sisi tunasema amina kabisa, maana ni kweli.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
La kuongezea ni kwamba ni neno la ushauri kwetu sisi tulio hai kila mara, maana wakati wote tunapopotelewa au kumpoteza mpendwa wetu, hiyo ni kengele nzuri kabisa inayotaka kutukumbusha pale tutakapokuwa baada ya sisi kuondokana na miili hii.
Amen. Amen.
Maana miili hii kweli Mungu amesema itarudi mavumbini ilikotoka, lakini roho ya mwanadamu, iwe ni elimu ya kidunia, iwe ni elimu ya kiroho, inatushuhudia hii hai siku zote.
Amen. Amen.
Na kama ni hai siku zote, Roho yako inategemea itakuwa katika hali gani baada ya wewe kutengana na mwili, kwa maana ya kufa. Tunakuita kufa kwa lugha hizi za kawaida.
Amen.
Roho yako itakuwa wapi? Je, itakuwa katika hali ya furaha, yaani kuungana na Mungu moja kwa moja kama maandiko yanavyosema, au itakuwa katika mateso? Na hii inatokana na hali tulionayo katika mwili huu. Ikiwa mtu anakufa akiwa ameamini, basi maandiko yanashuhudia mtu huyo anapokufa tu akiwa mwamini anaenda kuungana na Mungu moja kwa moja.
Amen.
Yesu amesema utaungana nami peponi.
Amen. Amen. Amen.
Hata Paulo naye amesema hivyo katika waraka wa pili wa Korinto ule mlango wa 5 aya ya 8, kwamba anatamani tu aachane na makao haya, yaani maskani au nyumba hii. Mwili ni nyumba hapo ambayo roho inakaa tu ndani yake. Hiyo ni kwa habari ya Mkristo, mtu anayeamini. Na ikiwa mtu aamini, basi roho yake huanza kukaa katika mateso kuanzia wakati mtu anapotengana na mwili mpaka milele, mpaka wakati ule mauti na kuzimu zitakapotoa wafu, kama maandiko yanavyosema katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 20 aya ya 13.
Amen.
Na kisha roho hiyo itakuwa imetupwa katika ziwa la moto, na huko ndiko kutengwa na Mungu milele.
Amen.
Hakuna mjadala, hakuna mambo mengine na hakuna elimu zingine. Sisi tunaamini maneno ya Mungu ambayo yamehifadhiwa kwenye Biblia, na hivyo ndivyo anavyotuambia, na ni lazima tuyashuhudie. Mungu atubariki sana.
Amen.
Asante sana mchungaji. Basi kuchukua sanduku.
Moyo unauma, moyo, moyo, moyo unauma.
Karibuni sote na kuweza kutulia.
Nipanguze machozi Baba, panguze machozi Baba, moyo, moyo, moyo unauma, moyo, moyo, moyo unauma.
Ile tayari. Posti jana nilizingua. Wifi iliwahi kuna ilijizima.
Moyo, moyo, moyo unauma, moyo, moyo.
Tano.